Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa makavazi ya taifa ya Kenya, Mzalendo Kibunja, amefikishwa katika mahakama ya Milimani kujibu mashtaka ya ufujaji wa pesa za umma. Kibunja na maafisa wengine watatu wa makavazi ya kitaifa walikamatwa Jumatatu na makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa madai ya ufujaji wa shilingi milioni 490. Fedha hizo, kwa mujibu wa upande wa mashtaka, zililipwa kwa njia ya udanganyifu kama mishahara na malipo kwa watu wanaodaiwa kuajiriwa na makavazi ya taifa ya Kenya kati ya mwaka 2016 na 2022. Kibunja pamoja na Stanvas Ongalo, Oliver Rabuor, Wycliffe Ongaya na Oscar Mwaura walikana madai hayo mbele ya hakimu mkuu Victor Wakumile na kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu ya shilingi milioni 5 kila mmoja au bondi ya shilingi milioni 10. Kesi hiyo inatarajiwa kutajwa tarehe 2 mwezi Juni mwaka 2024.